Yes, ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye story kali za sinema, na leo nakwenda kuwaletea story kali kabisa. Movie inaitwa Big George Foreman. Inamuhusu jamaa mmoja ambaye watu walikuwa wanamcheka sana, lakini mwishoni alifanikiwa kutoa ubingwa wa boxing. Movie yetu inaanza kwa kumuonyesha George na familia yake walikuwa wanahamia kwenye nyumba mpya ambayo ilikuwa sio nzuri, hakuna umeme wala msosi ulikuwa hauwatoshi. Mama yao aliwaambia wanatakiwa kumshukuru Mungu sana hata kwa kidogo walichonacho. George alionekana kutoamini kitu mama yake alichosema akiwa amelala, na alimwambia asimpige mtu yeyote akienda shule, maana yeye ni mtu wa kukasirika mapema sana. Siku iliyofuata alienda zake shule na kila mtu alikuwa anamwangalia kutokana na muonekano wake. Alinyoosha mkono kujibu maswali, lakini mwalimu alimkazia. Muda wa chakula walimtenga, hakuwa na chakula, wakati wengine wote wanapiga msosi. Kuna mwanafunzi mmoja alimbeza George na kumkasirisha, akaanza kumpa kipondo. Mwalimu alivyokuja tu akakimbia zake. Mwaka mmoja umepita, George na rafiki yake wako kwenye baa. Kuna mtu alikuwa amelewa, walimfuatilia kwa lengo la kumpora vitu vyake, lakini cha kushangaza walikuta yule mtu na askari. Walianza kutimua mbio, maana waliona mambo sio mazuri. Gari la polisi lilifika na kuanza kuwafuatilia. George alikuwa amejificha karibu tu na hapo. Kibaya zaidi, polisi yupo na mbwa. Ilibidi ajipake matope ili tu mbwa asije akamgundua, na kweli alifanikiwa kutoka pale. Alivyokuwa anarudi zake nyumbani, aliona kwenye TV kuwa kuna sehemu wanatoa chakula na maji bure, lakini kwenye hiyo taasisi lazima wajue kipaji chako na wakiendeleze, na malipo yake ni ufanye kazi kwao. Alirudi nyumbani na kumwambia mama yake juu ya kile alichokiona na kumwambia ataenda kwenye ile taasisi. Mama yake alimpa moyo na kumruhusu aende. Siku iliyofuata alienda kwenye hiyo taasisi na kupewa mavazi ya pale. Aliwaambiwa sheria na taratibu za pale. Aliingia ndani na kukuta viatu ambavyo mama yake alimnunulia. Alivyokuwa chumbani, kuna jamaa alikuwa anasikiliza mziki, lakini George hakupenda na kwenda kuzima. Wakati wa chakula alishangaa kuona viatu vyake vimeibiwa. Alipokuwa amekaa kwa mbali, akaona mtu amevivaa. Alimkimbilia na hapo akiwa amekasirika vibaya mno. Yule aliyeiba aliingia ndani faster na kufunga mlango. Akavunja mlango na kumvaa chupu chupu amtupe dirishani, lakini Dak alitokea. Aliamua ule ugomvi na ghafla aligundua mlango umevunjwa. Alimpakia kwenye gari na kumpatia hela asepe, lakini George alimuomba sana na kumwambia hapo kituoni ni kitu pekee alichobakiwa nacho na hawezi kurudi nyumbani akiwa ameshindwa. Dak alimuelewa na kumrudisha kwenye ile taasisi na alimwambia kuwa ana nguvu na anaweza kujiunga na klabu. Alikubali kujiunga na klabu. Akiwa na kocha Dak aliingia na kupigana na mmoja wapo, lakini alishindwa. Kila mtu akaanza kumcheka, lakini kocha aliendelea kumwelekeza nini cha kufanya. Lakini George alikasirika na kupiga punching bag kwa ngumi na kushangaza watu wengi kwa nguvu zake. Dak aliendelea kumfundisha gym na kumpongeza hapo hapo. Alimpigia mama yake na kumwambia anaingia kwenye mchezo wa boxing, lakini mama yake alimwambia akae mbali na kupigana, na alimwambia mtu aliyepigana naye alimpiga. Dak anavutiwa sana na performance ya George. Dak alimuita ofisini na kumwambia anamtaka aende kwenye mechi, lakini George alimwambia yeye bado ni mdogo sana na anatakiwa ajifunze sana. George aliulizia tarehe ya mashindano ni lini. Alimjibu ni baada ya mwaka mmoja na hatakuwa na uwezo wa kushiriki kwa sababu anatakiwa awe na mazoezi mengi sana. Mwaka mmoja baadaye George aliingia kwenye mashindano na alikuwa anapigana na Mrasia. Familia yake walikuwa wanaangalia kwenye TV na wanajivunia George. Pambano lilianza na kila mtu anamshangilia. Baada ya piga ni kupige kibao, alifanikiwa kumpiga jamaa na kumshinda na kupata medali ya dhahabu. Alifurahi na kupeperusha bendera ya Marekani. Familia yake hawaamini kwa wanachokiona, maana ameshinda medali yake ya dhahabu akiwa na miaka 19 tu. Siku iliyofuata alikuwa amevaa medali yake na kukutana na marafiki zake. Walimuuliza kwa nini amepeperusha bendera ya Marekani wakati wanawaua watu weusi. Alikasirika na kwenda kwa mama yake. Alimwambia mama yake anaenda kwenye mashindano mengine tena. Akiwa airport, kuna demu mmoja alitokea kumvutia sana. Alienda kuongea naye. Jina lake lilikuwa ni Paula. Alifanikiwa kuchukua namba yake. Sini inahama na kumwonyesha George yupo na Dak pamoja na kocha mahiri wa boxing. Walitambulishana pale na mazoezi yakaanza mara moja. Alimpigia Paula mazungumzo kidogo na wakatokea kupendana mazee. Aliingia kwenye mapigano madogo madogo na alifanikiwa kutusua yote na kumpa nafasi ya kwenda kwenye mashindano. Ghafla sana afanikiwa kuoana na Paula. Ilifika siku ya pambano lake la mwisho na anaenda kupigana na bondia mbobezi ambaye alimshinda Muhammad Ali miaka miwili iliyopita. Na jamaa alitarajia atamshinda tu George mapema sana. Mapigano alianza huku akiwa anakumbuka maneno ya kocha wake. Alipata bonge la ngumi, lakini na yeye aliweza kumpiga na kumdondosha mpinzani wake chini. Kila mtu alishangaa kwa uwezo wake George. Raundi ya pili ilianza, akampa mwamba ngumi za moto na akafanikiwa kumdondosha tena chini. Kwa mara nyingine tena George alifanikiwa kulitwaa lile taji. Dak alifurahi sana kwa sababu alijua fika siku moja George atakuwa mtu mkubwa sana na shujaa. George aliangalia habari na kukuta bondia Muhammad Ali anamcheka. Alimwambia mtangazaji kwamba kuna siku ataonana na George na atamshinda. Kuna siku moja aliwachukua familia yake na kuwapeleka kwenye bonge la mjengo kusherehekea mafanikio yake. Ana mtoto lakini hamjali hata mke wake. Dada yake Mary alimwambia kwamba ni mjamzito. Malumbano yalianza kati yake na mke wake kwa sababu tu ya mashabiki, na hapendelei hicho kitu kwa sababu amebadilika. Alisafiri kwenda kwenye shindano kubwa na sasa hivi alikuwa anapigana Na Muhammad Ali. Kila mtu alikuwa anamsubiria. Alimuona Muhammad Ali anamcheka mbele ya kila mtu. George aliamua akae zake kimya. Kila mtu alijua kwamba George atampiga Muhammad Ali kwa sababu ana nguvu nyingi. Mechi ilianza na aliamua apigane kwa staili yake bila kocha. Alianza vizuri tu, lakini alipoteza focus kwa sababu tu ya kujiona mwamba. Muhammad alifanikiwa kushinda kipindi cha kwanza. Dak alikasirika sana kwa sababu George alikuwa anacheza bila focus na kupiga ovyo ovyo tu. Raundi ya saba imefika na Muhammad Ali alifanikiwa kushinda. Kila mtu alishangaa ise. Aliongea na mke wake na mke wake alimwambia anahitaji talaka yake, maana yake alikuwa amekasirika. Alikutana na mama yake baada ya ile simu. Mama yake alimuuliza kwa nini, na alimwambia yeye ndiyo sababu ya mimi kushindwa. Siku moja alitaka kupigana na watu watano ili tu aliwaonyeshe watu yuko vizuri. Muhammad Ali alikuwepo anaangalia na alimcheka George. Akaomba pambano lirudiwe kati yake na Muhammad Ali. Muhammad Ali alimwambia hapiganagi na watu ambao wameishapoteza. Walikaa na Dak na kumwambia kuwa amepoteza. Dak alimpa mbinu za kurudi kuwa yeye. Alipata SMS na ilibidi akimbie hospitali kwa sababu dada yake anatarajia kujifungua, lakini mtoto wake yupo kwenye hatari na anaweza kufa. Mama yake aliwaambia wasali. Alimuomba sana Mungu na kumwambia kama kuna mtu anatakiwa kufa basi afe yeye badala ya huyo mtu. Baada ya muda mchache, Mary anaonekana yuko na mwanaye na wako na afya njema. Hata madaktari hawaelewi imekuwaje, lakini dada yake alimwambia anajua alimuomba Mungu na Mungu amejibu maombi. Aliendelea na mapigano lakini alishindwa kila mara, na kila mtu anasema toka amepigana Muhammad Ali amebadilika sana. Dak hakujua hata namna ya kudili naye, alikuwa amekasirika sana. George ilikuwa nusu afe, lakini alipona. Alienda kanisani na kusema kilichotokea kwake na kuwaambia watu kuwa wanatakiwa waamini uwepo wa Mungu maishani mwao. Aliamua ataachana na boxing na kuwa mtumishi wa Mungu na kuwa mchungaji kabisa. Alivyotoka nje na kumwambia Dak anaachana na boxing, hakuamini kabisa. Alijaribu kumshawishi arejee kwenye boxing, lakini tayari alikuwa ameshafanya maamuzi yake. Alienda kwa Muhammad Ali na kuanza ukurasa mpya na kuwa marafiki. Baada ya hapo alienda kwa mke wake na kumuomba msamaha. Alikubali, lakini alikataa kurudiana naye. Alimuona mdada kanisani na kumpenda. Alichukua maiki yake na kusimama mbele ya kanisa washauri watu. Baada ya hapo alienda kuonana na Jeni na kuongea mawili matatu. Jeni alimpeleka kwenye kanisa la zamani na kuamua kufungua upya. Miaka 10 baadaye alikuwa mchungaji na alikuwa anatoa ushauri kwa watu. Mama yake alimuomba amfundishe boxing lakini alikataa. Sini inamuonyesha yupo na mke wake Jeni na watoto. Kisha anaona taarifa ya yule mtoto mama yake anamwambia amfundishe boxing, anadaiwa kakutwa kaiba. Alijutia kwa kuto kumkubalia, kwani ndiyo chanzo cha mtoto wake kuiba. George alienda kwenye gym ya zamani na Iris ili waifungue, japo aliona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Alitumia hela nyingi sana kuparekebisha mpaka pale watoto walipoanza mafunzo. Ghafla umeme ulikatika na ilijulikana hawajalipia. Alienda benki na kukuta hana pesa kwenye akaunti yake, na kama asipolipa hela ile sport club itafungwa. Yote haya ni kwa sababu tu Iris amemsaliti na kukimbia na hela zote. Alienda na kumpiga kisha akamwacha pale pale. Ilibidi afanye matangazo ili apate hela kwa ajili ya gym, lakini mke wake alimwambia hawajafikia hata nusu ya hela. Alikuwa hana namna zaidi ya kurudi kwenye boxing, japo Jane hakuipenda idea, lakini alimshawishi. Alienda kwa Dak na kumwambia anataka kurudi kwenye boxing. Alimwambia itakuwa ni ngumu kwa sababu ya umri wake, lakini alisisitiza. Dak alimwambia apunguze uzito na arudi mazoezini. Alifanya mazoezi kila siku na alifanikiwa kupunguza kilo. Alienda kwa Dak ili amfundishe. Baadaye alienda kwenye mechi na cha kushangaza alifanikiwa kushinda. Pamoja na umri wake kuwa mkubwa, media nyingi zinaongelea ushindi wake tu na amealikwa kwenye vipindi mbalimbali vya TV. Kila mtu alikuwa anamshangilia. Alirudi kwenye ile bank na alifanikiwa kupata hela kwenye mechi zake na kulipa madeni yote. Alienda kwenye pambano lingine na kutokana na uzoefu wake aliweza kumshinda tena mpinzani wake kwa nguvu. Kwa kweli kila mtu alifurahia kwa kila alichokifanya George, na alikuwa ni boxing champion. Aliweza kufanya mbali na umri wake. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare movie zetu ili uwe wa kwanza kupata movie nyingine kali kutoka kwetu. Ulikuwa na mimi msimulizi wako kama kawaida, Chief Kalala Mbwembwe, Chief Zumbe kutoka pale pale Toronto. Mpaka wakati mwingine, chao.